Bwana, leo tutapata ugeni mzito, ugeni mzuri sana hapa ambao utatusaidia kujifunza sisi kama Watanzania, lakini pia kutambua na kuelewa swala zima la vitiligo, si ndio?
Vitiligo ya
Eh? Ya vitiligo. Na leo tumebahatika kuwa na mrembo kabisa ambaye tuko naye Jumaa hii ya leo ni advocate of vitiligo ambaye anafahamika kwa jina la Clementina Chalamila, mwanzilishi wa Beyond Skin Initiative.
Initiative.
Karibu sana.
Karibu Clementina.
Tuna furaha kuwa na wewe bwana.
Karibu sana.
Asante.
You are beautiful.
Thank you.
Ya.
Yeah, unapendeza sana.
Asante.
Yani you look so nice and then kila kitu kiko sehemu yake.
Asante sana.
Habari za uzima?
Nzuri, Mungu ni mwema.
Ndio. Habari kutoka Beyond ni Skin eh?
Karibu sana.
Beyond Skin.
Beyond Skin. Mm.
Beyond Skin, yeah. Kwa habari kutoka huko.
Beyond Skin inawasalimia sana
Okay.
Mm.
na imeandaa vitu vizuri kabisa kwa ajili ya Watanzania kujifunza kuhusiana na vitiligo.
Yeah.
Mm.
Hebu karibu tuambie hivi tunaposikia, maana tunasikia wengi lakini ufahamu kidogo sio mkubwa, elimu sio kubwa ambayo tunayo kuhusiana na vitiligo.
Mm.
Vitiligo ni nini? Ni ugonjwa? Ni kitu gani? Kiko kwenye upande upi hapo?
Okay. Okay.
Mm.
Vitiligo ni hali ya ngozi
Mm.
Mm.
kupoteza rangi yake ya asili na inasababishwa na mfumo wa kinga za mwili kushambulia seli ambazo zinazalisha rangi ya ngozi.
Okay. Okay.
Mm.
Kisayansi zinaitwa melanocytes.
Yeah.
Kwa hiyo mfumo wa kinga wa mwili wa mtu unajishambulia kimakosa na haijulikani kwa nini au chanzo kwa nini mfumo wa kinga wa mwili unajishambulia, ila kuna visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha vitiligo
Mm. Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Mm.
ambavyo ni kupata majeraha kwenye ngozi au msongo wa mawazo, depression hivyo.
Ndio. Mm. Okay.
Lakini pia kurithi.
Mm.
Wanasayansi wanasema 7% mtu ambaye ana vitiligo anaweza akamrithisha mtoto wake.
Mm.
Oh, okay.
Kwa hiyo sio lazima mtu ambaye ana vitiligo arithishe mtoto wake, ila ni 7%.
Mm.
Kwa hiyo ni kama probability.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ni hali, sio ugonjwa.
Ni hali, sio ugonjwa, kwa sababu inavyotokea haimfanyi mtu aumwe, haiumi, haiambukizi.
Yeah.
Mm.
Na mimi nimesoma biology, ili kutokea ugonjwa lazima kuwe kuna kirusi au labda bakteria.
Ah. Okay.
Sasa yenyewe haisababishwi na hivyo vitu,
Mm. Mm.
Mm.
ila ni mfumo wenyewe
Okay.
Okay.
wa kinga ya mwili.
Unajua for the first time mimi nilipata kuona kwa Sarafina.
Okay.
Sarafina yeye alivyokuwaga kipindi kile mambo ya South Africa naimba zile nyimbo nini Sarafina, baadaye kaona anabadilika.
Mm.
Hii ni nini? Kwa hiyo nikawa najiuliza maswali mengi. Asante kwamba leo umenipa elimu ya kutosha kwamba si ugonjwa, ni hali ambayo inatokea na haiumizi, haiambukizi.
Mm. Mm.
Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza inaambukiza, inafanya nini na vitu kama
Ndio.
Mm.
hivyo.
Ndio.
So huwa inaanza vipi katika kuanza? Inaanza tu direct umelala umeamka asubuhi unaikuta yote, au inaanza kidogo kidogo inaendelea kusambaa?
Mm.
Vitiligo inatokea kwa mtu yoyote.
Yeah.
Yaani inatokea haujategemea kuwa nayo,
Mhm.
Mm.
lakini unashangaa tu hii hapa. Na inaanzaga kama doa dogo jeupe.
Yeah. Ah.
Sasa mimi ya kwangu ilianza na vidoti vitatu vidogo.
Mhm.
Vidogo sana, vidogo sana.
Mhm.
Sehemu gani?
Ilianzaga hapa.
Mm.
Okay.
Vidoti vitatu ambavyo kila siku vilikuwa vinaongezeka.
Yeah.
Kwa kwenye wiki nzima ilikuwa inaongezeka kwa ukubwa.
Oh, ah.
Kwa hiyo ukiona kitu kinaonekana vidoti hivi au kinaongezeka ni vitiligo.
Mm.
Mm.
Lakini hiyo ni kwangu. Kuna mtu mwingine inatokea kwa namna nyingine.
Mhm.
Inaweza ikatokea kabisa, kwa mfano hii hapa ya kwangu ya hapa kwenye nani ilianzaga hivi hivi.
Okay.
Kwa hiyo inatokea hivi.
Mhm.
Inaongezeka. Kwa hiyo ukiona tu doa jeupe haulielewi, unaweza ukaenda hospitali kukutana na daktari wa ngozi akakwambia.
Mm. Mm.
Lakini sio kila doa jeupe ni
Mm.
Ni vitiligo.
vitiligo.
Mm.
Kwa sababu kuna vitu vinafanana.
Okay.
Mtu akiona tu doa jeupe anahisi itakuwa vitiligo.
Ah. Mm.
Mm.
Hapana, kama unahisi ni vizuri ukaenda hospitali wakathibitishe kwamba una vitiligo.
Mm. Yeah.
Wewe Clementina, hali hii ilikuanza ukiwa na umri gani?
Ilinianza nikiwa na miaka 7.
Oh, bado mdogo kabisa.
Oh.
Yes, mdogo sana.
Mm.
Kidogo taratibu taratibu tu.
Yeah, imeanza tu kama utani.
Mm.
Miaka 7 na nikafanikiwa kutibiwa almost miaka 10.
Yeah.
Miaka 10 ukiongezea hapa na hizi nilivyokuwa sasa mkubwa miaka 7.
Mm.
Mm.
Kwa miaka kama 17, 15 nimejaribu kutibia vitiligo.
Mm. Mm.
Na sikufanikiwa kuiondoa ile 100%.
Mm.
Mm.
Wakati natibia ilikuwa bado inazidi kuongezeka au inahama.
Okay.
Kwa mfano natibia, Inatoka usoni inahamia miguuni.
Yeah.
Mm.
Nikitibia hivyo inakuwa inabadilika badilika.
Mm.
Okay.
Na kitu ambacho watu hawakijui kuhusiana na vitiligo, inakuja inarudi.
Mm.
Yaani inaweza ukapata sasa hivi alafu baadaye ika stop ukiwa unatibia, alafu baada ya muda ikarudi tena.
Mm.
Sasa mimi nilipata ilikuwa tu sehemu ndogo, miguuni na usoni na kwenye vidole.
Oh.
Mm.
Mm.
Ilivyorudi mara ya pili ikaanzia tena mikononi vile vile vidoti vitatu.
Eh.
Mm.
Ikaja sasa kwa nguvu ndo unaona usoni,
Mm.
Mm.
mikono yote hivi. Kwa ni kitu ambacho kinaweza kikarudi.
Mm.
Ndo unakuta watu wengi wanasema mimi nimepona, tumia dawa fulani, lakini imetulia,
Kumbe sio. Yeah.
Mm.
haijapona. Kwa wanashauriwa mtu ambaye ameamua kufanya matibabu ya vitiligo asiache.
Mm. Mm.
Yaani ni unatumia hizo, yes, maisha yako yote kama unataka
Mm. Lifetime. Okay.
Mm.
kuidhibiti. Lakini kama hautaki basi unaweza ukabadilisha lifestyle yako ya vyakula, maybe
Mm.
fanya mazoezi na kutumia hizo supplement ambazo zinashauriwa zinaenda kuboost mfumo wa kinga ya mwili.
Mm.
Kama hutaki, umejikubali kama mimi, unaweza ukaendelea na maisha mengine.
Mm. Yeah.
Wewe umejikubali kumaanisha nini?
Yes. Kujikubali kwamba mimi niko tayari, hata kama ikitokea mabadiliko nikabadilika zaidi ya hivi,
Mm.
Mm.
nitakuwa tu sawa.
Yeah.
Mm.
Tayari nishaamua hivyo.
Sababu umeshaielewa pia.
Okay.
Yes, yes.
Yeah.
Lakini mwanzoni Clementina, wakati inaanza, najua umesema ulikuwa una umri wa miaka 7.
Mm.
Wazazi hawakushtushwa na hicho ambacho kinatokea? Unajua sisi wa Afrika tuna tabia sana ya kuwa na imani ambazo ni potofu.
Imani tofauti. Mm.
Pengine iliwachukua muda gani pengine wazazi kama wao wanakuambia kwamba wakati una miaka 7 ilianza hivi, lakini ilitupa shida kidogo, tukawa tunawaza hili tunawaza hili mpaka kufikia stage ya kusema kwamba sasa tunakwenda hospitali?
Okay. Wazazi kwanza walijua ni issue ya kawaida tu ya ngozi. Unajua ngozi ina vitu vingi na
Mm.
Yes.
vitu vingi sisi wa Afrika tukiviona tunavimudu, tunajaribu kuvisolve kwanza nyumbani kabla ya kwenda hospitali.
Mm. Mm. Ndio.
Mm.
Kwa walivyoanza walijua ni utango tango.
Mm.
Mm.
Kwa wakawa wananipaka mnyanya, lakini ikawa inazidi kuongezeka ndo wakaenda hospitali.
Mm. Ndio.
Mm.
Kwa walikuwa wanahofia ni kitu gani, kwa sababu walikuwa hawajui.
Mm.
Na hata tulivyoenda hospitali ya kwanza walimwambia, mama aliambiwa kwamba hii bwana itakuwa haina tiba. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa mdogo, kwa hiyo walikuwa wanaogopa pia kunivunja moyo,
Mm.
Mm.
hawakuniambiaga ukweli.
Okay.
Hawakuniambia kwamba hii shida yako haiponi.
Mm.
Baadaye tukahamishiwa Muhimbili, ndo wakamwambia mama kwamba ni vitiligo na hamna dawa mpaka sasa hivi, ila kuna dawa ambazo unaweza ukatumia ikasaidia ipungue.
Mm.
Kwa alikuwa anaambiwa ukweli, lakini mimi nilikuwa sijui. Kwa mimi nilikuwa ni mtoto ambaye ninahofia naamini kwamba siku moja nitakuja kuwa kama zamani.
Yeah, wanakuficha. Mm.
Lakini nilivyokuwa naendelea kukua naona kitu hakibadiliki.
Mm.
Sasa mbona iko vile vile? Nikaanza
Mm.
Yeah.
kufanya sasa research mwenyewe, hiki kitu gani, naanza sasa kujua kuhusu hali yangu.
Mhm.
Ndio nikajua ukweli.
Mm.
Nikamfuata daktari, tukaongea,
Mm.
Yeah.
akaniambia ukweli, bwana, hii haina dawa.
Mm.
Ukitaka kuidhibiti tumia dawa. Kwa sasa nilivyojua ukweli ndo nikaamua sasa maamuzi mengine ya
Mm.
Mm.
kujipenda na kujikubali, kwa sababu nilikuwa napigana nayo sana.
Mm.
Katika watu ambao walikuwa wanapigana sana na vitiligo, mimi ni mmoja wapo, nimepambana sana. Hata nilipokuwa nimeanza hivi kuwa binti mkubwa sasa najielewa,
Mm.
Mm.
ushauri wa watu sasa wanakuja wanakuambia tumia kitu fulani, nishajaribu.
Mm.
Mm.
Leo nikiposti kitu hata kwenye comment section watu wanakuja na idea ambazo nishawahi kuzifanya. Kwa hiyo nabaki tu nawaangalia na waambia
Eh.
Mm.
kwamba hamjui vitiligo ndio maana lakini kwa wale ambao wamewahi kuwa na vitiligo wanaelewa.
Yeah.
Also nimesema hapo mwanzo kwamba vitiligo inapungua.
Mhm.
Mimi pia nilikuwa miongoni mwa watu ambao nikimuona mtu ambaye ana vitiligo namshauri atumie nini ili ipungue.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka kuna mtu nilimwambia, nikamwambia bwana tumia dawa fulani, akaniambia nimejaribu kila kitu haiondoki, inarudi.
Oh.
Na ndo the moment mimi vitiligo yangu ikaja ikarudi, yani haikuchukua hata muda. Nikasema ndo maana fulani alisema kumbe inarudi.
Mm.
Kwa hiyo wawe pia waelewa, kwa sababu huwezi uka nishauri mimi nitumie kitu fulani wakati wewe bado hujapata solution.
Yeah. Mm.
Mm.
Yes, najua wanakuaga wana huruma, wana upendo.
Yeah.
Hata watu pia wakikufuata wakikupa solution wanajaribu kukusaidia, lakini
Mm.
Mhm.
ni kitu ambacho huwezi ukakicontrol.
Mm.
Ndio.
Mm. Na hapo hapo nilikuwa nataka tunijue kwa sababu tena tutakuja kuzungumza zaidi kwenye Beyond Skin Initiative.
Okay.
Mhm.
Kwamba kuna wengine ambao yani kwa levels zinatofautiana. Yani kwa mfano wewe unaona usoni hapa, kuna mwingine ni usoni tu, kuna mwingine ni mkononi tu, kuna mwingine pia ni mwili mzima, au inakuwaje?
Mm. Mm.
Yes, kuna aina za vitiligo ambazo mimi nimejifunza. Sasa mimi sio mtaalamu sana,
Mm, mm.
Mm.
ila katika kujifunza nimejifunza kuna segmental vitiligo ambayo inakuwa sehemu moja.
Mm.
Unakuta tu mtu mwili mzima yuko sawa, lakini upande mmoja
Upande mmoja.
Mm,
labda
Yeah.
mm.
kwenye kidevu, kuna sehemu zipo, mwingine hapa kwenye macho,
Mhm. Mm.
Mm.
inakuwa tu hivyo. Lakini mwingine anayo generalize kama mimi ya kwangu, inatoka usoni, inatoka mikononi.
Mm.
Mm.
Lakini pia kuna universal vitiligo ambayo mtu unakuta ni mweupe
Okay.
Mm.
afu kuna madoa meusi. Hiyo ni universal
Mm.
Mm.
ambayo pia Sarafina sasa hivi anayo, Michael Jackson, na kuna Watanzania wengine tuko nao Beyonce ni wanazo.
Yanayo, yeah. Michael Jackson, yeah. Oh.
Okay.
Yes.
Mm. Ambayo inakuwa yani mwili wote kabisa imekuwa hivyo.
Mwili mzima unakuwa sasa, ile ni aina ya mwisho ya vitiligo.
Mm.
Mimi nimetoka kwenye segmental,
Okay.
Mm.
ilikuwa tu vidoleni na miguuni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikatoka kule, sasa hivi ipo kwenye generalized.
Okay.
Okay.
Matibabu yake yanakuwaje? Kwa mtu ambaye labda ndio ameanza kupata sana iona hivyo. Mm.
Matibabu yake yapo, kuna unatumia, kuna phototherapy, kuna kupaka hizi ointment, lakini kuna wengine wanafanya skin, wana plant skin nyingine.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Also kuna matibabu mengine ambayo mtu anaweza akaamua atoe hii rangi nyeusi iwe kama alivyofanya Michael Jackson.
Ili abaki yote nyeupe.
Kwa matibabu yapo
Yeah.
Mm.
na inategemea na bajeti yako.
Mm. Kulingana na uwezo wako, mfuko wako.
Yes, uwezo wako.
Yeah, kumbe kunaweza pia ukaitoa yote, lakini why utoe yote?
Mm.
Na sasa ni wakati unatibia nimesema inaongezeka. Kwa hiyo sasa kama unaamua kutoa ujue kabisa itakuja.
Naongeza. Mm.
Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo. Kwa mfano yes, kwa mfano tumchukulie mfano Michael Jackson alivyokuwa anajaribu kuitoa ilikuwa inakuja.
All the time yani. Eh. Mm.
Kwa hiyo kuna muda hata kwenye show zake alikuwa
Mm.
Mm.
anapaka makeup ili ifit.
Kuficha.
Yes.
Okay.
Okay, hebu tuangalie vitiligo inaathirije mfumo wako wa maisha ya kila siku. Maybe kuanzia ulipoipata mpaka sasa ulivyo. Yaani how do you cope na watu huko? Wanaichukuliaje wengine? Wanaulizaje kuanzia ulipokuwa mdogo? Maana ulianza ukiwa mdogo sana.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kiukweli vitiligo ime affect maisha yangu huko nyuma sana sana.
Mm, mm.
Mm.
Hata performance yangu darasani, jinsi ambavyo jamii ilikuwa inanichukulia.
Mhm. Mm.
Wengi walikuwa wanahisi nimerogwa.
Oh.
Mm.
Wengine wakawa wanasema ni laana, mamangu amekosea na babangu, ndio maana nimepata hiyo vitiligo.
Uh-uh. Please. Yeah.
Wengine wanasema nimeunguzwa na mapacha. Sasa mimi kwetu pacha wapo, lakini ni uzao wa pili. Mimi kwetu ni wa mwisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hapo nimeunguzwaje mimi si nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi.
Haujui. Mm.
Kwa hiyo kuna imani zile ambazo zilikuwepo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wakati nakuwa watoto wenzangu kunielewa ilikuwa ngumu.
Mm.
Yaani tayari nipo tofauti. Na unajua sasa watoto wanatoka familia tofauti. Kuna familia imemfundisha mtoto wake kwamba kuwa tofauti ni it's okay.
Yeah. Mm.
Lakini kuna familia yenye haijali, hawafundishi, wanafundisha vibaya, labda anaona hivyo.
Nafundisha vibaya. Mm. Mm.
Kwa akija sasa shuleni kumbully mtoto mwenzie ni kawaida.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napitia pia hizo bullying. Kwanza nilikuwa mweusi,
Mm.
Mm.
alafu nina vitiligo. Kwa hiyo kuna muda utabuliwa kwa sababu ni mweusi,
Yeah. Mweusi, yes.
Mm.
kuna muda utabuliwa kwa sababu ni una vitiligo.
Yeah. Mm.
Na walikuwa wananiita majina ya ajabu ajabu, mara chatu,
Oh.
Yeah.
mara chui, mara kenge, yani kwa sababu tu
Oh.
Mm.
nilikuwa na madoa na alikuwa sehemu ndogo.
Ah, pole sana.
Lakini pia ilikuwa inaendelea mpaka shuleni, sio tu shule ya msingi, shule ya sekondari.
Mm. Mm.
Sio tu kwa wanafunzi, mpaka kwa walimu walikuwa wananiona mimi ni yes, mwalimu alikuwa anaona mimi ni mtu wa, yani wa ajabu.
Hadi walimu? No way.
Mm.
Kwamba nakumbuka siku moja mwalimu alikuwa wanafunzi 1000 wamekaa pale, nilikuwa kidato cha 3 kama sio cha 4 hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Akawa ananiambia, mimi nilikuwa napenda kuvaa sketi fupi na soksi fupi.
Mm.
Kuna muda mimi nakuaga very okay na vitiligo yangu, nasahau kabisa nina vitiligo. Kwa hiyo naonaga.
Yeah. It's normal.
Kawaida.
Sasa yeye alivyokuja akaniambia, mimi ningekuwa wewe nisingekuwa navaa sketi fupi. Nilikuwa navaa sketi ndefu mpaka chini, nifiche hayo madoa madoa yangu.
Ili iweje? Come on.
Wanafunzi 1000, alafu ananiambia mimi nilijisikia vibaya, yani nitamani hata nilie, yani nilijisikia vibaya sana.
Mm.
I'm sure utakuwa unamkumbuka mpaka kesho huyo mwalimu.
Yes. Siwezi kumsahau, alafu ni alikuwa ni headmaster,
Do.
Ah.
mwalimu mkuu wa shule.
Ah.
Kwa hiyo scenario kama hizo, na unakuta kuna walimu pia wanakutreat vibaya kwa
Mm.
Mm.
sababu tu hawana elimu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda pia chuo, maisha yalikuwa tofauti ni pale nilipofika chuo.
Yeah.
Mm.
Mm.
Sasa nikakutana kidogo na watu ambao wana elimu, maybe wameshawahi kuona vitiligo,
Mm.
Mm.
lakini pia miaka inaenda kwa kitu kinaonekana mtandaoni.
Yeah. Mm.
Hapo sikupitia sana bullying.
Mm.
Nimesoma Mzumbe, chuo changu cha kwanza nimesoma
Mhm.
Mm.
certificate Mzumbe.
Yeah.
Mm.
Sikupitia bullying, watu wananitreat yes kawaida.
Wanaelewa, yeah.
Lakini shida sasa ilikuwa mimi watanikubali, kwa nilikuwa najificha sasa.
Mm. Unajiwazia sasa.
Kwa sivai, yani si nishaambiwa unatakiwa uvae skirt ndefu
Yeah.
Mm.
mpaka chini, kwa hiyo ndio zilikuwa nguo zangu.
Mm.
Navaa nguo mpaka chini, suruali na soksi juu.
Oh.
Na huku mkononi naweza nikapata gloves ili wasione, yani wasipate sababu ya kuniuliza.
Mm-mm.
Mm.
Mm.
Lakini sasa kule chuo nilikuwa navaa sana suruali. Siku hiyo nikasema mimi bwana nimechoka kujificha. Ngoja kwanza nijaribu kuvaa gauni nione watanionaje, maanake ni wapya hawajawahi kuona ngozi yangu.
Mm. Yeah. Watakuonaje? Yeah. Eh.
Nimeanza sasa, nimevaa gauni. Watu wote walishangaa Clementina amevaa gauni, sio ngozi yangu.
Eh.
Walishangaa kwa nini Clementina amevaa gauni.
Umevaa gauni, yeah.
Sasa kumbe shida ni mimi. Ngoja niendelee kwa, nikaanza hapo.
Mm.
Nikamaliza pale, nikafuata chuo kingine. Sasa unakuta sasa mtu akikuona hivi wanaulizana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hizo huzipati kwa sababu wapo ambao watu ambao wanakupenda wanakukava.
Wanazungumza wenyewe, wanaogopa kuface, yeah. Mhm.
Akitokea tu mtu kakuongelea, ba no no no, kwani kuna shida gani? Kwa hata hayakufikii.
Mm.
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 Au unakuja kusikia baadaye.
Yeah.
Kwa kuna watu ambao walikuwa wanakupenda, wanakukava, wanakutetea.
Yeah.
Yes, kwamba sio ngozi yake sio shida, mbona ipo tu
Mm.
Mm.
kawaida.
Mm.
Kwa ni maisha ambayo yalikuwa na maumivu ambayo yamesababishwa na watu, ambayo yakasababisha na mimi pia nianze kujikataa sasa.
Mm. Mm.
Kwa wakati nakuwa sasa nimeshajifunza, nimejifunza kuhusu watu, watu wapo tofauti, watu wapo wa namna tofauti.
Mm.
Shida inawezekana ikawa ni mimi. Nikaanza sasa kujipenda mwenyewe.
Mhm.
Nikaanza sasa kuipenda vitiligo.
Yeah, yeah.
Kajikubali.
Yes, nikaanza kuchukulia, kubadilisha namna ambavyo naiona vitiligo.
Mm.
Na
Mm.
Mm.
ndo siku ambayo ni maisha yangu tena yakabadilika. Nikapata marafiki wapya ambao wanaelewa, watu ambao wana upendo, watu ambao wakikuona kwamba wewe mzuri.
Safi. Mm. Yeah.
Nimetoka kwenye watu ambao wananikataa, nimekuja sasa kupata watu ambao wananikubali na wananitia
Kweli.
Mm.
moyo. Kwa hapo ndo nikajigundua sasa, okay, kumbe mimi niko
Yeah.
Mm. Sawa.
Huyu ni malkia wa nguvu, hongera.
Sasa twende, malkia wa nguvu sana na uko vizuri sana.
Malkia wa nguvu, maana kwa kweli.
Mm. Sasa twende kwenye Beyond Skin Initiative.
ndio.
Mm.
Ilitokana na hali uliokuwa nayo wewe au pengine kitu gani kilikusukuma sasa ukasema sasa hiki kitu kinafaa sasa tuwe nacho?
Okay.
Mm.
Beyond Skin imetokana na story yangu
Mm.
Mm.
ya mimi na vitiligo. Ndio maana waga nasema my skin my story au confidence beyond skin. Kutoka kwenye safari ya kuwa na maumivu mpaka kuwa binti jasiri ndio imesababisha niwe na hiyo Beyond Skin, kwamba watu wanatakiwa waone mimi ni zaidi ya ngozi, sio muonekano wangu, ila yule wa ndani ndio inabidi
Mm. Mm.
Mm.
wamtazame.
Ndio.
Na nilikuwa naona tangia niko mdogo vitiligo mara ya kwanza imekuja, imerudi tena, na bado jamii ina mtazamo ule ule,
Mhm.
Mm.
haijabadilika. Kwa hiyo nikasema ngoja nije na taasisi ambayo itasaidia future generation, sio maybe inaweza isaidia hapa sasa hivi,
Mm.
Mm.
lakini watoto wale ambao wadogo ambao wana vitiligo leo, vijana ambao wana vitiligo, na kuna wengine pia watakuja najua wana vitiligo, jamii iwe na elimu ili watakapotokea wasipitie yale maisha ambayo mimi
Mm. Mm.
Mm.
nimepitia. Kwa hiyo Beyond Skin ipo kwa ajili ya kutoa elimu ya uelewa wa vitiligo, kuwa empower, lakini pia kutoa msaada wa kisaikolojia.
Mm.
Mm.
Nimekuambia hapo nilikuwa najikataa, nilikuwa naumia, vile vyote vina affect saikolojia ya mtu.
Mm. Mm.
Sawa, kuna mtu amenitumia swali hapa, tafadhali niulizie kwa Clementina ameolewa?
Bado mimi niko single.
Ehe, haya umepata jibu eh? Kwa usisumbue tena ndugu yangu.
Hata Dalidali naye alikuwa anauliza hivyo.
Wanauliza hivyo hivyo eh?
Mm.
Basi msimsumbue sana lakini mwacheni.
Clementina amesimama mrembo.
Maana wengine wana mambo yao, wasije wakaenda tu kumzingua na kuanza kumfanyia visivyo.
Eh. Mm. Mm.
Anyway.
Na kwenye Beyond Skin Initiative mpaka sasa hivi mmefanikiwa kitu gani ambacho unaweza ukasema mimi kama Clementina kweli sikuwa nawaza vibaya kwa hiki kitu?
Mm. Mm. Yeah.
Yes.
Mm.
Kwanza kabisa ambacho tumefanikiwa, mimi nimeanza movement kwenye social media
Mm.
Mm.
nikiwa bado hata sijaanza kuwa na ujasiri hivi.
Yeah.
Nimeanza huko na watu walinipokea, watu wanajifunza.
Mm.
Lakini pia tukaanza mara ya kwanza kwenye Beyond Melanin Experience, kwa tumekutanisha watu ambao wana vitiligo na marafiki ambao wanapenda vitiligo.
Mm.
Mwitikio ulikuwa ni mdogo, lakini ilikuwa ni impact ya kutupeleka kwenye event nyingine.
Mm.
Mwaka huu tukaja na kampeni inaitwa Limitless ambayo tumeanza na awareness session online radio pale Mtawala kila Jumapili tunakuwa
Mm.
Ndio.
na kipindi. Tumefanya hiyo, tukaja tukafanya Vitiligo Champion Summit. Hii sasa ilikuwa ndo my dream.
Mm.
Siku moja nikutanishe watoto ambao wana vitiligo tuongee.
Mm.
Tukafanya na tukafanikiwa, tulipata watoto kama 20 ambao wana vitiligo na watu wazima walikuwa kama 10, wengine walikuwa ni marafiki.
Mm.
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 Kwa hiyo wakafika pale, lakini nilivyokuwa nimeona nikajiona mimi nikiwa mdogo, yani ile furaha ambayo nilikuwa natamani siku moja nikutane na mtu kama yes, nikajiona mimi pale.
Mm. Ulivyoona wale watoto. Mm.
Lakini pia tukafanya World Vitiligo Gala tarehe 26, tarehe 25 mwezi wa 6 inakuwa ni siku ya vitiligo duniani.
Mm.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo dunia nzima unakuta wanasherehekea hiyo siku ambao wana vitiligo. Sisi tukafanya tarehe 26, tukakutana sasa na watu wazima ambao wana vitiligo na it was very nice.
Mm.
Mm.
Yeah.
Unaenda pale, wengi walikuwa wanaona kwenye social media wameniona Clementina, mimi naona wengine,
Yeah.
Mm.
na kuna namna unaona okay, siko peke yangu, kuna
Yeah.
Mm.
jamii yangu ambayo niko na kila mtu ni mzuri kwa namna yake.
Yes.
Kwa wale watu ambao wamebahatika, ambao wana ngozi za kawaida walibahatika kufika pale, walifurahia.
Mm.
Yaani watu walikuwa wanagoma hadi kuondoka. Yes, the bond was so nice.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukafanya pia hiyo. Lakini pia mafanikio ni makubwa kwa sababu mwitikio ni mkubwa, watu wanaanza kujifunza sasa.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani hata mimi nikitembea sasa hivi naona ule upendo ambao yes, na naamini pia kila mtu ambaye ana vitiligo anaupata sasa hivi.
Mm.
Yeah.
Yaani jamii sasa ushasema haiambukizi, kwa hiyo haina shida, mtu anaanza yes, watu wanaanza kuelewa vitiligo.
Perception imebadilika. Mm.
Lakini sasa hiyo haitoshi, tunatamani kufikia ndani ndani zaidi, sababu hapa ni mjini na kuna watu
Mm.
Mm.
hawana social media. La kule sasa ndo watu wanakuwa bullied,
Mm.
Yeah.
wananyanyapaliwa, wanatengwa. Kuna mtu unasikia story yake ametengwa, anakaa mwenyewe kwa sababu tu
Mm.
Mm.
anahisi maybe inaambukiza au analaana.
Mm. Itawaambukiza. Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Yeah.
tunataka tufike huko vijijini ndani ndani, na ndo tuko kwenye phase 2 ya kampeni yetu.
Mm.
Tutakuwa tuna regional tour, tutaanza na Mwanza, tutafika Arusha, na Mungu atusaidia tunaweza tukaimaliza Tanzania pia kwa ajili ya kutoa elimu.
Mm.
Inshallah.
Ndio.
Pengine katika hali ambayo katika maeneo ambayo umepita Clementina, hali ikoje? Situation ya watu ambao na hii vitiligo ikoje? Ni kubwa au ni ndogo? Lakini pia uelewa wa elimu kwa watu ambao wanaishi kule.
Okay.
Mm.
Sasa pale mimi napoishi watu wanaona tu kawaida.
Yeah.
Lakini kuna sehemu mtu anakuambia mimi nimekosa kazi kwa sababu ya ngozi yangu.
Oh.
Clementina huku mimi wananitenga. Clementina kuna mtu amekuja ananiambia mimi ngozi yangu inaharibika.
Mm.
Ananiambia nitumie dawa, ngozi yangu inaharibika. Kwa watu bado hawana elimu. Lakini pia sio tu jamii,
Mm.
Mm.
hata watu ambao wana wataalamu wa afya wengi, au tuseme ambao wanatoa hizi matibabu ya vitiligo, hawana namna nzuri ya kumfikia mtu ambaye ana vitiligo.
Unawazunguka. Mhm. Ya ngozi, yeah.
Uwaga na washauri watumie lugha za staha.
Mm.
Mm.
Yaani ukija kwangu ukiniambia Clementina, ngozi yako inaharibika, inababuka, inakuwa sio sawa, tayari ushaniumiza.
Mm. Mm.
Lakini kuna namna ukija kwangu ukaniambia Clementina, ngozi yako nzuri, lakini nakushauri utumie product hii itasaidia i
Yeah. Yaani asikuvunje
Mm.
maintain ngozi yako, yes.
moyo, yeah.
Lakini watu wanakuja yani umeumia anakuumiza.
Mm.
Au mwingine hajui kama umestruggle miaka 10 yote unatafuta dawa,
Mm.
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 anakuletea dawa nyingine ambayo itachukua muda mrefu. Matibabu ya vitiligo yanachukua muda mrefu, sio kitu
Ndio.
Mm.
cha unalala unaamka.
Mm.
Mm.
No, ni muda hata miaka 20 una mtu ana yes.
Unatumia dawa.
Mm.
Kuna watu ambao nimelink nao huko nje, mtu ana miaka 50 ana vitiligo.
Mm.
Kwa hiyo mtu kama huyo kumletea dawa mpya inabidi yes
Mm. Hawezi kuelewa, yeah.
Mm.
uconvince tena hapo, bwana jaribu hii.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tuwe tu na lugha za staha,
Sahihi kabisa.
Mm.
usiongelee. Mi huwaga sipendi madoa madoa like
Yeah.
Mm.
Wataalamu wenyewe wanauelewa lakini na wanatosheleza.
wale mpaka mtu anaitwa daktari bingwa ujue ni bingwa kweli.
Okay.
Mm.
Hata jinsi ambavyo wanakuconsult, yani unaona kabisa unajisikia huko nyumbani, haujisikii kwamba wewe ni sio kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Yes, wanaongea vizuri, lakini kuna watu wachache tu ambao yes.
Ambao ndo wanaharibu fani hiyo.
Dawa zipo, kwa maana hizo treatment ambazo unatakiwa kupewa zipo za kutosheleza au ndo kama hivyo sasa, na gharama zake zikoje?
Dawa zipo. Dawa zipo lakini ni gharama. Kwa
Mm.
Yeah.
mfano mimi nimefanya research hapa hivi karibuni.
Mm.
Mtu anakuuliza na wengi ambao wana vitiligo cha kwanza anakwambia kuna dawa.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Mhm.
unamwambia dawa ipo shilingi fulani au tuseme 300,000.
Ipo ya. Ndio hapo anakata tamaa.
Unamwambia unaweza kuafford? Anakwambia nikipata mpaka apate.
Mm.
Kwa kuna namna serikali inabidi iangalie vitiligo, matibabu ya
Yeah.
Mm.
vitiligo.
Mhm.
Mm.
Hizi dawa ambazo zimefanywa research, hizi dawa ambazo watu wanazitoa huku wanatuambia zipo hizi, watafute namna ambazo zinaweza nzuri ambayo inaweza ikatufikia, hata iwekwe kwenye bima.
Mm. Mm. Mhm.
Dawa ipo lakini kwenye bima haipo.
Mm. Au iwekwe
Mm.
Yaani utoe cash.
hata nusu basi kama sio yote.
Yes, hata nusu.
Yeah.
Yes.
Mm.
Mm.
I see.
Haya bwana, kwa mtu ambaye ndio kwanza anaanza kuona sasa dalili ya vitiligo, anapata vile vidoadoa pengine hana uhakika sana, nini ambacho unaweza ukamwambia akifanye na ni hospitali gani ambazo anaweza akaenda kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwa mara ya kwanza?
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Kwa mtu ambaye ndo anahisi ana vitiligo, cha kwanza aende hospitali yoyote ya karibu.
Yeah.
Ila
Mm.
Mm.
nashauri waende hospitali kubwa kwa sababu hizo hospitali zingine inawezekana bado hawajui.
Mm.
Mm.
Muhimbili pale kuna madaktari bingwa wa ngozi, kuna Aga Khan, kuna Kairuki.
Ndio.
Aende hospitali yoyote kubwa pale akaonana na daktari wa ngozi amuonyeshe.
Mm.
Pale wataangalia.
Okay.
Unajua sasa huwezi ukaigundua kwa haraka haraka, yani
Kwa
Mm.
wiki.
kuangalia tu yani hivi.
Yeye atakupa dawa utajaribu, isipoondoka atajua ni yes.
Mm. Nitajua nyingine tena. Mm.
Kwa hiyo waende hospitali, wasije Clementina vitiligo, mimi sio daktari. Kwa
Yeah.
Mm.
hata ukinionyesha picha siwezi nikakwambia kwamba ni vitiligo au sio.
Yenyewe au sio? Mm.
Mm.
Lakini pia kuna daktari pia unaweza ukamtumia picha asielewe, kwa anakushauri uende ili waione physically hivi ndo ajue kwamba ni vitiligo.
Akuone, yeah. Mm. Mm.
Also ni washauri kwamba wasijaribu jaribu dawa.
Yeah.
Mm.
Yaani unakuta mtu anaenda hospitali hii anapewa dawa, anaenda tena mtaani anashauriwa dawa nyingine, anaenda tena anatumia.
Mhm. Anaenda tena.
Sasa huwezi kuelewa hapo, mwili unauchanganya, mwisho wa siku inaongezeka, unaona dawa haijafanya kazi.
Mm. Mm.
Tulia kwenye matibabu ya aina moja. Kama umeamua kwenda kutibiwa kwa njia za asili, focus huko.
Mm.
Kama umeamua kutibiwa hospitali, focus huko.
Mm.
Hii mambo ya kuchanganya ndo unakuta mwili unauchanganya, mwisho wa siku utajikuta unatoka kwenye segment of vitiligo unakuja hadi kwenye universal
Mm.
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 kwa sababu
Sawa sawa.
Mm.
umechanganya.
Na kwenye issue ya madaktari ambao wamespecialize kwenye masuala haya ya ngozi na unavyokuwa ukizungumza nao, kuna aina fulani ya vyakula haruhusi kula?
Mm.
Hapana.
Eh.
Sasa hapo hamna chakula ambacho kinasababisha vitiligo.
Okay.
Okay.
Yes. Ila kama unataka kui-maintain ndio kuna vyakula inabidi uviache.
Mm. Okay.
Ah.
Ila mimi naweza ni yes.
Havisababishi lakini unaweza uka okay.
Kwa mfano nilisikia kwamba mtu ambaye ana vitiligo hawezi hataki kunywa pombe.
Mm.
Mm.
Sasa hiki kitu anabishaga nikiwaambia kwenye community yetu, nyie mnataka kupunguza vitiligo na mnakunywa pombe. Ah, hiyo toa, hamna bwana.
Ubishi tena.
Yes. Kwa wanasema asinywe pombe. Yaani lifestyle yako inabidi ibadilike.
Yeah.
Kuna vyakula inabidi ule.
Alafu si unatumia dawa wai pombe.
Yes.
Ha.
Ule ni vitu vya green, vyovyote ambavyo vinaweza vina vitamini ambavyo vinaweza vikasaidia mfumo wa kinga ya mwili.
Mm.
Mm.
Lakini kama ndo hutaki, unaishi tu kama mtu mwingine anavyoishi. Kwa hapo the choice is yours.
Mm.
Mm.
Hakuna chakula ambacho kinaweza kikakusababisha upate vitiligo.
Mm.
Lakini kuna vyakula ambavyo vinaweza vika maintain vitiligo yako isiendelee.
Mm.
Yes.
Imeshawahi kutokea hivi maybe katika utafiti uliofanya au kuzungumza na watu wengine wa ndani na nje ya Tanzania, ukasikia kwamba mimi niliwahi kuwa na vitiligo lakini ilipona, lakini imeniacha na rangi, lakini imepona, ina maana haiwezi kurudi tena?
Kuna mmoja nilikuwa namfuatilia alikuwa anasema nimepunguza, lakini sasa hivi naona na yeye tumeungana pamoja tunaeneza uelewa. Ya kwake imerudi tena.
Mm. Ah, imerudi tena.
Mm.
Yes.
Oh, okay.
Kwa video yake ya nyuma ilikuwa amesema ameweza kuimaintain. Sasa hivi ana embrace, ameiona, ameikubali.
Mm.
Kwa
Mm.
Mm.
bado kwa nje bado.
Bado.
Ila wengi naona wana stop kutumia dawa kwa sababu Asha anakwambia nimetumia dawa muda mrefu, nimeona kama napigana nayo, kwa hiyo nimeamua tu tuishi wote.
Mm.
Na ukiacha kutumia dawa haina shida
Mm.
Haina shida, mimi sasa hivi situmii dawa yoyote.
kabisa kabisa.
Situmii zaidi ya sunscreen kwa sababu mtu ambaye ana vitiligo Melanini inakuwa haipo, kwa hiyo unapaka
Mm. Yeah.
Mm.
sunscreen ili mwanga wa jua usikudhuru.
Okay. Mm.
Unaunguza kweli kweli. Mimi nilivyokuwa sina usoni nilikuwa sijui.
Ah.
Mm.
Hii ni kitu kipya kwangu, kwa hiyo nime experience pia kitu kipya. Kwa hiyo lazima nipake sunscreen.
Mm.
Yaani nisipopaka sunscreen yaani jua naliogopa kweli kweli.
Mm. Yeah.
Mm.
Unapata sunburn.
Mm, unaungua ngozi
Mm.
Unaumia yes.
ya uso
Mm. Mafuta mengine?
Mafuta unapaka tu mafuta yoyote.
ya kawaida yoyote ile.
Mm.
Yeah, lakini ngozi zetu ni sensitive, kwa hiyo inabidi uwe makini na
Mm.
Mm.
product ambazo unatumia.
Mm.
Yes.
Sasa.
Sawa, pengine Clementina tusaidie, jamii inapaswa kuishi vipi na watu ambao wana vitiligo ili kuondoa ule unyanyapaa, kuondoa elimu ambayo ni ya sijui sema imepitwa na wakati au ile ambayo ushirikina, sijui mtu ana ushirikina hii nini, kama ulivyosema labda mamake kakosea hivi mara hiki.
Mm. Mm.
Yaani jamii inapaswa kuishi vipi na watu wa namna hii?
Okay. Jamii inabidi ikubali kwanza kujifunza kuhusiana na vitiligo.
Mm.
Sio hainihusu, kwa hiyo siwezi kujifunza. Huwezi kujua iko mbele
Yeah.
Mm.
itakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo wawapende. Ni watu kama watu wengine.
Mm-hmm.
Unajua watu wana maswali bwana, ukiuliza swali mtu anakuuliza hivyo unaweza ukazaa.
Yeah.
Sasa unahusiana vitiligo
Imagine
Yeah.
inahusiana vipi na kuzaa?
na uzazi.
Elimu, elimu.
Kwa hiyo mwingine anakuuliza inawasha, yaani kuna namna ambavyo wanaiona.
Mm.
Yeah.
Mimi niwaambie tu kwamba vitiligo ni aina pia ya ngozi, rangi ya
Mm.
Mm.
ngozi.
Mm.
Kama mtu alivyokuwa mweusi, kuna wale weusi sana,
Mm.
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 wengine weupe sana, wengine kuna albino. Na vitiligo pia ni aina ya ngozi na Mungu
Mm.
Mm.
anajaribu kutuonyesha ukuu wake kupitia namna tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo sio laana kama ambavyo wengi mmesikia.
Mm.
Mna story ambazo sijui najiulizaga huyu alioanzisha hiyo story ni nani?
Mm.
Lakini unajua maybe wazee walikuwa wanachokaga maswali ndio maana wakawa wanatunga hizo story ambazo zina hivyo.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo sio laana, sio mzazi hajakosea, na vitiligo haijakuwepo tu miaka hii, ilikuwepo tangia mwanzo huko zamani kabisa, hata kama yani hata kipindi hiko cha kina Musa sijui tunasoma huko kwenye Biblia huko zilikuwepo.
Mm. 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 Sasa hivi si utandawazi umekuwa watu
Mm.
Yes, yes.
ndio wanaweza kuiona sana.
Kwa haikuwepo tu hapo, ilikuwepo muda mrefu, ila tu hizo story.
Mm.
Na kuna vitiligo pia ina majina yao, makabila tofauti tofauti na majina ya yes.
Eh.
Mwingine ameniambia inaitwa Erongo sijui yani hivyo. Ila hiyo vitiligo ni generic name, dunia nzima inaitwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ukisema tu vitiligo dunia nzima wana science wanaitambua hivyo.
Wanaelewa.
Mm.
Kwa hiyo kimila sasa ndio kuna majina yake.
Mm.
Kwa hiyo sio laana, sio ugonjwa, haiambukizi. Mtu ambaye ana vitiligo anaweza akafanya chochote, ni kama nyinyi.
Mm.
Ana hisia, anaumia, kwa hiyo
Yeah.
Mm.
utakachomfanyia chochote atajisikia kama watu wengine ambavyo wanajisikia.
Mm.
Lakini pia wanaweza wakawa na familia, wakaanzisha familia.
Mm-hmm.
Yes.
Okay, safi sana.
Sawa, ukipata nafasi ya kukutana na waziri wa afya kwenye sekta ya afya, nini ambacho pengine mambo gani matatu ambayo ungependa kuyashauri kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wana vitiligo, lakini pia na katika sekta nzima ya afya kwenye matibabu?
Okay.
Mm.
Nikipata nafasi ya kukutana na waziri wa afya, cha kwanza nitamuomba hii elimu ya vitiligo isiishie tu siku ya tarehe 25 then tunakaa kimya.
Mm.
Mm-hmm.
Inabidi kila mtu apate hii elimu kwa sababu watu ni wengi.
Yeah. Mm.
Tupo duniani 1% watu wanaishi na vitiligo.
Mm.
Hapa Tanzania inawezekana ikawa kama hata watu milioni 6 wana vitiligo.
Yeah.
Mm.
Inawezekana. Kwa sababu wengine wanajificha, huwezi kuwaona.
Yeah.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo hii elimu isiishie hapa. Natamani waje na kampeni ambayo itasababisha watu waelewe kuhusiana na vitiligo.
Mm-hmm.
Lakini pia mashuleni pia kuna ile topic ya mfumo wa kinga ya mwili pale, kuna selimundu, kuna unajifunza kuhusu white blood cell.
Yeah. Mm-hmm.
Wizara ya Elimu pia ikiweka pale na vitiligo, kwa sababu ni swala la
Yeah.
Mm.
immune,
Mm.
Mm.
itasaidia pia elimu ifike kule mashuleni, watakuwa wanajifunza kuna kitu kinaitwa vitiligo. Hata mtu ambaye akija baadaye akikutana na mtu ambaye ana vitiligo anajua ana
Ndiyo.
Mm. Sawa sawa.
vitiligo, yes.
Mm.
Lakini pia mahospitali kama ambavyo wanafanya, kuna mabango yale ya vipindupindu, polio,
Mm.
Yawepo.
wachapishe. Sijui kama ni gharama sana, na
Okay.
Mm.
wachapishe huko waeke.
Mm.
Also pia watafute wa saikolojia.
Mm.
Yaani nashauri hospitali kama kabla mtu hajaenda kumkutana na daktari akutane na msaikolojia.
Mm.
Kwa hiyo wawape opportunity hao wa saikolojia au wawafundishe wa saikolojia special kabisa kwa ajili ya vitiligo, au
Mm-hmm. Mm.
Mm.
wa saikolojia ambao wanadili na mionekano ya ngozi. Yani pale mtu anaanza kwanza anaonana na msaikolojia, anaenda kwa daktari.
Yeah. Mm.
Mm.
Itasaidia pia watu wenyewe yes, kujikubali.
Kujielewa na kujikubali.
Mm.
Lakini pia Cha kuomba zaidi zaidi kwenye swala hapo la matibabu.
Ndio.
Matibabu ni gharama sana, na Watanzania, sio kila Mtanzania anaweza ku afford hizo gharama ambazo zipo.
Ndio.
Tuta afford tu hizi folic acid ni 1000 vidonge 10, lakini zile ambazo zinatolewa research kwa wanasayansi, kuna hizi wanasema Melagina Plus, kuna tube zingine hizi ointment ni gharama. Wangetafuta namna nzuri ya kutusaidia kuzipata kwa urahisi. Kwa mfano hata kuweka basi kwenye bima itasaidia sana. Also, lakini cha mwisho na cha tatu ni kuandaa kampeni, kuja na kampeni kubwa ambayo
Ndio.
italeta pamoja watu ambao wana vitiligo kama walivyofanya kwenye ukimwi na ualbino.
Yeah.
Watu sasa hivi wanaona ualbino ni kitu cha kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo waje pia na kampeni ambayo tutashirikiana na taasisi ambazo zina deal na vitiligo awareness, then tukasababisha jamii iwe sehemu salama kwa watu ambao wana vitiligo.
Kwenye vitiligo. Sawa sana.
Mawasiliano.
Mtu akitaka kutafuta sasa ili umsaidie ushauri, anataka kujumuika labda wana mwanaye au na ndugu yake.
Masuala ya elimu.
Okay.
Yeah.
Sisi tunapatikana kupitia namba 0790 999
Muhimu sana kuiandika hiyo.
Ngoja 07
0790 999 501.
90.
999 999, si ndio?
Yes. 0790
501.
999 501.
Mitandao ya kijamii?
Kwenye social media?
Kwenye social media tunapatikana BeyondSkin_initiative na Clementina_Chalamila.
Okay.
Sawa.
Kote.
Sawa.
Tukushukuru sana.
Thank you.
Clementina, tukushukuru sana kwa siku ya leo. Asante kwa elimu nzuri. Tafadhali wakati mwingine huu unakuja tunazungumza pamoja ili tutoe elimu kwa pamoja. So unajua watu wengi ambao wana changamoto hiyo au mwingine hajui aweze kujielewa, ili kitokea kwa ndugu jamaa na marafiki basi aweze kujua jinsi gani anaweza akamtreat.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunashukuru sana kwa muda wako na tukutakie mapambano mema katika kuhakikisha elimu inafika mbali zaidi.
Karibu.
Naam.
Asante sana.
Mtazamaji, basi ndivyo ambavyo tumeweza kuzungumza na Clementina Chalamila, mwanzilishi wa Beyond Skin Initiative, ambaye anafanya kazi kubwa na nzuri sana kuhakikisha kwamba Watanzania na wasio Watanzania wanapata uelewa kuhusiana na masuala ya vitiligo.
Yeah.
Vitiligo si ugonjwa. Naomba uliweke hilo vizuri akilini. Si ugonjwa, ni hali tu ambayo inatokea kwenye ngozi na haiambukizi. Kwa hiyo usije ukamwona mwenzio anao ndugu yako ukaanza kumkimbia au ukaanza kumsimanga, ukamwekea majungu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Hiyo ni hali ambayo inaweza kukuta hata wewe, ndugu yako, mtoto wako, jamaa yako au jirani yako.
Yeah.
Kwa hivyo tuwapende, tuwajali, tuwaheshimu, tuwasikilize na tuwasapoti kwa yale ambayo wanayafanya. Mimi naomba nikuambie tunaenda kwenye benchi la ufundi.
Benchi la ufundi tunalimaliza hapa hapa tu.
Tunalimaliza hapa hapa.
Kwanza hata Clementina hajamuuliza maswali.
Clementina, unapenda mpira?
Yeah, napenda.
Wewe shabiki wa timu gani?
Lakini ni mimi shabiki wa Brazil, lakini tushatolewa kitambo sana.
Shatolewa.
Sasa hapa tunatafuta timu ya kuhamia, hatuelewi.
Sasa sisi nini chagua Argentina au Spain finali?
Sasa yani hapo mimi kwa sababu ya Ronaldo nitachagua tu Spain.
Huko huona. Spain eh?
Spain.
Yaani nataka huyo Argentina afungwe.
Ah, sawa, unaona mitazamo mizuri kabisa, mitazamo mizuri sana.
Vizuri, basi sawa.
Watu wanaona wanakimbia kimbia hivyo, wewe umesema vizuri sana.
Yeah.
Anyway, finali ya kombe la dunia ni tarehe 19 mwezi huu.
Ndio.
Brazil walishatoka timu ya Clementina, najua kuna wadau wengine pia watatoka wako upande wa Clementina.
Sawa sawa.
Lakini ni finalist ni Hispania na Argentina. Kwa hiyo tukae macho tu siku hiyo tuweze kuangalia kwa sasa.
Baba na mtoto wanakutana.
Unaona eh? Hatari sana. Sawa, lakini zaidi ya hapo jana ilifanyika mechi moja ya playoff ambapo katika mechi hiyo kati ya Polisi Tanzania na Tanzania Prison, yani walikuwa wanacheza Polisi na Magereza, tunasema hivyo, zote taasisi hizo.
Ndio. Ndio. Ehe.
Katika mechi ya kwanza ya mchujo au tuseme hiyo ya playoff, Prison ambao walikuwa ligi kuu lakini walikuwa wanatafuta nafasi ya kubaki, walifungwa goli 4-0 na Polisi Tanzania.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo Polisi wakaenda kucheza mechi jana Sokoine pale Mbeya. Mechi ya kwanza ilichezwa pale Ushirika. Kwa hiyo jana ilikuwa anatakiwa Prison amfunge Polisi goli 5-0 ili kuzi overcome zile 4.
Yeah, okay. Zile za mwanzo ya
Lakini matokeo yake ni kwamba Prison wamepata ushindi wa goli 1-0. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Prison ambayo ilidumu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara takriban miaka 20 imeshuka daraja.
moja tu. Do. Inashuka. I say.
Polisi Tanzania ambao nao walishuka daraja wamerudi ligi kuu.
I say.
Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo.
Basi nikushukuru sana. Asante PJ kwa kutupa taarifa hizo za kimichezo kwenye benchi la ufundi. Nisiposoma ujumbe huu nitakuwa nina roho mbaya. Omar Daba anasema jamani, tuache uchoyo na nafasi Clementina chombo kweli kweli.
Yeah.
Kupongeza kusalimia, yuko Johannesburg, South Africa.
Dada yetu anaitwa Mau, nafikiri Mau ni kama sikosea, anasema hai jamani, huyo dada mrembo.
Ni mrembo kweli kweli, yani wewe umemuona kwenye TV kwa mbali, ukimwona kwa hapa karibu muone mrembo kweli kweli.
Njoo karibu hapo umuone.
Basi niseme asante kwa timu yangu yote, timu ya taifa Clouds 360, asante kwake director Marcel Kitabu ambaye anahakikisha kila kitu kinaenda vizuri.
Yeah.
Lakini nikushukuru sana PJ Paul James Fair kwa kuwa nasi kuanzia pale alfajiri. Daktari Sam Sasali pia tulikuwa naye hapa kwenye magazeti na Stories za Town na Kunani Tanzania. Asante kwa Ezra Kaya, Shagile Shagile, Richard Kitori, lakini pia kila mmoja ambaye amefanikisha, na Tupa Tupa pia akatuambia, akatupigia simu hapa akatuambia tarehe 24 ni ya kulindwa. Basi tutaendelea kusubiri taarifa zaidi kuhusiana na tarehe 24. Mimi naitwa Sofia Kesi, sina la ziada. Endelea kuwa nasi, endelea kufuatilia Clouds TV na Clouds 360. Mengi zaidi mazuri yanafuata, na endelea kutembelea kurasa za Clementina Beyond the Skin uweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na vitiligo. Kwa sasa hatuna la ziada. Bye bye.